Sasa dereva, habari za shughuli?
Yeah. Nzuri nzuri. Nzuri sana.
Yeah, bwana, nakuona uko kwenye shughuli.
Ndio ndio.
Sasa nilikuwa naelekea mkolani, ila nina kamzigo kangu nahitaji uni save.
Ah, hamna shida, hii bajaji ni ya watu wote, wa hali ya chini, wa hali ya juu.
Hey. Ah.
Kalete tu nikupeleke ndugu yangu.
Haina shida. Shilingi ngapi?
Ah, mimi bei yangu ni rafiki 500 tu.
Ah.
Eh.
Hapo
Sasa ndugu abiria, samani kidogo, kuna mteja wangu ana mzigo na ningeomba mshuke kidogo ili aweze kupakia mzigo wako tuondoke tuendelee na safari. Ila samani kwa hilo.
Haina shida. Usiwaze.
Naingiza chopa langu kama inakuwa ni fresh.
God have mercy upon us.
Nini tena?
Tulia.
Toba.
Kwa kutumia akili unaona hii baiskeli inaweza kuingia kwenye bajaji?
Si tumeelewana niingize mzigo huu.
Mimi tumeelewana uingize mzigo ule, sijakwambia uingize baiskeli. Kwa kutumia akili unaona unaweza kaingia hii.
I say. Hivi huyu ni mlima maharage nini? He is crazy.
Unajua nini mwanangu? Hizi ni dharau hizi. Takiwa tuongee na dereva kama anatupa hela nauli yetu tupite hivi sisi tuondoke tumwache yeye na mtu wake.
Yaani
Hizi ni dharau hizi.
Dereva, tumeelewana?
Oa, tumeelewana, nimekuambia ni mzigo. Mimi kazani mzigo wa kawaida, hata kilo ya unga. Mimi kumbe ni baiskeli. Kweli unaona inaingia? Oa, shusha baiskeli.
Sasa dereva, mambo gani haya?
Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Shusha baiskeli.
Hivi wewe kweli kwenye kichwa chako hiki kuna nini ndani ya kichwa chako? Yaani kuingiza baiskeli kwenye bajaji. Hivi unaona yani kwa akili yako
Unapeleka wapi tena?
Huyu mbona kwa kama hauna akili sawa sawa wewe.
Alafu sisi tumelipa nauli zetu.
Tumelipa nauli zetu hapa.
Muda, si ndio?
Nani amepoteza muda? Mimi huyu.
Mimi unachukuliaje mjomba? Hivi unachukuliaje? Pumbavu zako kabisa. Hivi jamaa anachukuliaje huyu? Hivi jamaa anachukuliaje? Sasa ndugu zangu abiria, naomba mnisamehe kwa hilo. Ameteleza kidogo. Mimi sikuzani kama ni baiskeli, nilijua ni mzigo mwingine. Kwa hiyo naomba mnisamee. Haya madhambi acha niyabebe mimi. Naomba mnisamee, mniangalie mimi kama mimi. Samahani, nipo chini ya miguu yenu na waomba, jamani.
Yaani tunapoteza muda.
Jamani, msikilizeni huyu kaka jamani.
Na waombeni kabisa.
Wengine
Muda wote tunapoteza kwa ajili ya huyu jamaa mlima maharage huyu, sio wa nchi gani, sio wa wapi, mshamba mshamba tu.
Sio makosa yake. Msikilizeni.
Sio makosa yangu, ni makosa yake. Naomba mnisamee, naomba tuingie kwenye bajaji tuendelee na safari.
Yaani nimeboeka sana kwa kweli, nimeboeka sana. Kwanza nimechoka.
Hizi ni dharau. Yaani huyu alikuwa anataka aruke mkojo akanyage mavi.
Dharau hizi.
Tungemchanganya yule.